Serve your masters.
Naam, Mheshimiwa, karibu sana na asante sana kwa kuendelea kwa kuja katika studio zetu.
Nashukuru, asante.
Hebu tuambie, wakati huu ulikuwa unasema kuwa ni kama nilikuwa sikuelewi, maanake kwa upande mmoja unasema unakubali kuwa msemaji wa jamii wa Kisii, lakini kwa upande mwingine unasema haya mambo ya kumteua msemaji pia yanarudisha jamii nyuma.
Hata leo nashikilia msimamo huo, sababu ukiwa katika timu ni kama uko captain, lakini ubebi maneno yako, unapewa ujumbe wa kubeba kwa niaba ya wale. Spokesmanship wakati ule ilikuwa anaonyesha kwamba ni lazima utoe mawazo yako watu wafuate. Ndio nilikuwa nasema spokesman katika lugha nyingine tofauti ni kwamba uwe mwakilishi wa watu kuzungumza kwa niaba, sio yako binafsi, lakini yale mahitaji yao, matakwa yao unawabebea kama mzigo wako. Mbeleni kulikuwa ni kwamba akisema atasema vibaya bila kushauriana na watu, mnabeba vilivyo. Lakini sasa nilikuwa nasema nakubali, ndio lazima hata kwa timu ya mpira lazima kuwa mmoja ako mbele anaelekeza wengine vile unaenda, lakini aendi kwa ajili ya yeye binafsi, lakini ni kubeba mzigo wale wengine. Hiyo ndio tofauti iliyoko.
Na kwa sasa unaweza kusema bado uko na huo wadhifa ama kuna wengine ambao wamekuja wakakupiku?
Ule usemi uliposema wakati ule, sijasikia mwingine akisema tofauti ya yule alikuwa amesema, lakini sasa kusema kwamba nina njia na ninakalia kiti kile katika jinsi ile nilikuwa nasema zamani, ni kwamba nilifanya kazi wakaona nimefanya vizuri, niko nje kidogo kwa miaka kadhaa, miaka kama 7 sasa, na nataka nirudie kazi yangu pale ile walikuwa wamenipatia niwatekelezee. Nafikiria kulikuwa na nia ambayo hatukutimiza. Ndio sababu hata kidogo unaona katika jamii yetu unasikia swala la Obama limekuja. Hiyo ni katika ile kugawanyisha watu katika vikundi, kujitakia makuu.
Naam.
Ni azma yangu ni kwamba watu wetu wakitaka kuzungumza wazungumze kupitia kwa mtu mmoja, lakini si mawazo ya ule mtu, mawazo yao wenyewe wanaobebea.
Naam. Na ulikuwa unataka kuingia katika siasa kuanzia mwanzo ama ni kutokana na kifo cha ndugu yako ambacho kilikusukuma kuingia kwenye siasa?
Ni kweli nilikuwa mfanyikazi wa serikali ambaye sikuwa na azma ya siasa, lakini mipangilio ya Mungu huja vile inavyokuja. Baada ya kifo ndugu yangu mwaka 2000, ikawa ni kwamba babangu akaulizwa na mama kwamba mwingine pia tu kaenda kufanya kazi ile. Ilikuwa ni kazi decision kubwa kufanya wakati ule, sababu ndugu wetu alikufa kwa njia ambayo haikuwa inaeleweka sana, lakini mama na baba wakajitia moyo, wakasema mipango ya Mungu itekelezwe.
Naam.
Nikaingia ulingoni mwa siasa mwaka 2001, na kweli hii mazungumzo ya 2002 ni kwamba nilikuwa nimefanya nusu term ya parliament. 2002 watu wetu wa Kisii waliona ile matunda niliyopeana ule nusu wa muhula, wakanipatia wadhifa ule.
Naam.
Kwa hivyo niliingia siasa tuseme kwa accident, lakini unapopewa jukumu ni kulitekeleza, sio kuangalia kwa nini ulipewa. Na hii nafikiri ni mpangilio ilikuwa mpangilio ya Mungu.
Naam. Naam, tutaendelea na maswali zaidi. Naarifiwa kuwa kinasa sauti chako kiko na tatizo kidogo, lakini kabla ya hapo tuende katika kaunti ya Bomet ambapo siku ya wapendanao inapoadhimishwa, maafisa wa utawala huko Bomet walitumia fursa hiyo kuwaonyesha upendo abiria kwa kuwapa maua na maji siku nzima. Martin Kosgei alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali haikuwa ya kawaida kwa abiria kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Kisii, wakati maafisa hao wa utawala kutoka Bomet kuchukua siku hii muhimu kwa wapendanao na kuwapa zawadi.
Our forces bana, sio mambo ya kushika tu. Mimi nadhani nasimamiwa niko na makosa, but they are wishing me a happy day.
Maafisa wa polisi huogopewa na wengi, hasa kutokana na makosa mbalimbali ambayo huibuka kutokana na hali ya usalama barabarani. Lakini hii leo hapa ni mapenzi tu.
Sherehe ya leo tumefurahia, si kama raia tumefurahi vile askari administration police wenye anafanya.
The other side of the police in terms of implementation of all legislations, you realize that ours is actually not only to arrest, but actually to guide. And today it was our day to appreciate drivers who have been driving along this road from Narok to Kisii, to appreciate them this day of Valentine, a day we share our happiness, joy with other Kenyans, and also to encourage them to drive safely along these roads.
Hata sisi tulijumuika na dunia nzima kwa hilo. Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.
Naam, Mheshimiwa Magara, hebu tueleze kwa nini ulitoka ODM?
Mimi kwa kweli ni mwanzilishi wa chama cha ODM na nilikuwa National Treasurer wa kwanza, na tulikuwa tumefanya kazi vizuri sana. Kidogo kwamba hatuwezi sema unataka demokrasia ya nchi kama chama haina demokrasia. Iliyosababisha kuondoka kwangu ODM ni kwamba tulipomaliza siasa ya 2007 kulikuwa na mvurugano wa watu, mambo ya Hague na ingine against and for Hague. Mimi nilisema kwa captain wangu wakati huo kwamba hatuwezi kuanza kugawanyisha timu yetu kwamba tutoe hawa kama kafara ili kwamba waende pale mengine na sisi tukiwa kama timu, sababu mimi naamini kwamba ile mzozo wa 2007 haikuwa imepangwa kutoka kwa side ya ODM pale nilikuwa nimekaa. Lakini wengine wetu katika hali kutoa wengine kafara wakasema lazima watu waende wakitetea. Nikakataa, nikasema hii huwezi sema wewe ndio kiongozi wetu alafu useme wale wanakufuata nyuma ni wabaya, wewe ndio mzuri. Hiyo ilifanya uhasama katika mimi na viongozi waliokuwa kubwa katika ODM, na nikaambiwa kwamba hii ODM ina wenyewe. Nilipopata kidogo mkasa wa by election, chama changu kiliniuza, kilinitoa kafara pia kwamba nilikuwa nimesimama. Unajua ubaya ni kwamba demokrasia lazima uwe tolerant, ukubali unapozungumziwa na ukubali yale unazungumziwa na ukosolewe kwa upendo. Lakini walikuwa wamekataa kuzungumziwa, na tuliposema hivyo wakasema labda ni kichwa ngumu. Nikapewa kumbo na nilipigwa teke, lakini kwa bahati nzuri nilikuwa na chama na
Na kuna mmoja nimuulize hilo swali kwa sababu kuna mmoja hapa anajiita Anthony Onyancha katika mtandao wa Twitter anasema mimi ni Mkisii, anasema kwa Kiingereza Omingo, we disowned you when you defected to Jubilee. Ni kweli kuwa uko Jubilee kweli?
Jubilee haikukuwa wakati tunazungumzia mambo ya ODM.
Naam, nasema hivi sasa mkiwa katika chama cha PDP.
Mimi niko na chama Jubilee. Unapoangalia vizuri, vyama vyote vilivyojiunga na Jubilee vilifunganya virago. PDP iko imara na itawania viti vyote vya kaunti na jamhuri, lakini kwa sasa tuna presidential candidate. Kwa hivyo mazungumzo yetu kama chama tutaamua tutaenda pande gani wakati wa kupiga kura, lakini si kutemwa na mtu nikienda pahali fulani. Lakini kama ni persuasion ya kwamba nilifanya nilikuwa chairman wa KICC, nimepewa na rais wa jamhuri, ni haki yangu pia kupewa, na hiyo wadhifa nilipewa nimetekeleza na nishatoka tayari kuenda kuwania kiti changu cha senator katika Kisii County, na si kutoka ODM nikaenda Jubilee, nienda ODM nikaenda PDP, People's Democratic Party.
Naam, kuna huyu mimi ni John kutoka Nairobi anauliza Bwana Omingo Magara kwamba alienda wapi kwa hii siku yote na akirudi uko chama gani? Nadhani umejibu kuwa uko PDP.
Nimejibu lilo. Yes.
Mwingine hapa Moyes kutoka Chemelil anasema Mheshimiwa, uko sawa ama una ulegevu wowote kuhusiana na serikali, sio ile ya kujivunia? Sijui kama sijamuelewa huyo.
Sijapata swala hilo, lakini
Hata mimi sijamuelewa, kwa hivyo tutasonga mbele. Omwancha Ogendo kutoka Kisii anauliza Mheshimiwa, nakushukuru kwa kazi unayoendelea kuitendea taifa lako. Je, unawania kiti kipi katika kaunti ya Kisii mwaka huu?
Senator Kisii County, na nafikiria kwa niaba ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu hii wadhifa tutachukua, na naamini hata mwaka juzi tulipewa, lakini iliyojiri tunawaachia Mungu.
Naam. Una matumaini kuwa utaweza kumbwaga Sam Ongeri ambaye amejiunga na ODM?
Na sio yeye peke yake, ni wengi, na hata wakati huo walikuwa pia vigogo wawili, Mheshimiwa Obure na Ongeri, na niliwapatia kichapo kidogo cha umpa, lakini kulikuwa na mbinu zingine zilifanyika, na hata kulikuwa na hiyo nilikuwa ya zamani hayo, na niko tayari kwa hao wawili, lakini kwa sasa ni Ongeri amejitokeza. Na ukiangalia katika track record yangu, mimi ni mhasibu na nimefanya kazi kama chairman wa Public Accounts Committee, na naweza kutekeleza wajibu wa kuangalia mambo ya ugatuzi yatekelezwe vema kwa niaba na kwa ajili ya wananchi ambao ugatuzi ulikuja kwao. Makosa tunayofanya ni kwamba watu tunaingia katika chama kimoja, monolithic elections, kila mtu kwa chama moja, huwezi kukosoa mwingine akikula, mtaingia kwa jikoni kula naye.
Naam.
Mtakapokosana ni wakati mgao imekuwa kidogo kwa mwingine.
Na mbali na kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha useneta mwaka 2013, kuna wakati gani katika maisha yako ya siasa ambao unaweza kusema ulikuwa wakati mgumu zaidi kwako wewe?
Wakati mgumu zaidi kwangu ni mwaka 2010 niliposhinda uchaguzi wangu, nikaingia petition, kura zikahesabiwa, nilikuwa na kura 10,000 na mwenzangu wa pili alikuwa na kura 5,000. Lakini kwa macho ya judge, of course siwezi kusema ni kwa nini, alisema kura 5,000 Ni chache sana kushinda 10,000, na hiyo ilileta giza katika maisha yangu, lakini nikapiga moyo konde, nikasema siangalii nyuma. Kitu mzuri ni kwamba gari lako unapolipeleka usitumie kioo chile kuangalia nyuma, unaangalia front view mirror. Ndio sababu niko hai na mpaka wakati huu na bado naendelea kutekeleza nchi, kusaidia nchi yangu katika kazi pamoja na kuwa chairman wa CMD.
Na kuna wakati pia ulipokuwa na yule ambaye sasa ni naibu wa rais William Ruto, mlikuwa mmeelekea Kisii kwa hafla fulani ambapo kukatokea mzozo.
Ndio hivyo.
Hebu tueleze wakati huo vile mambo yalivyotokea na wewe mwenyewe hisia zako zilikuwa gani?
Wakati ule tulikuwa ni timu ya ODM tulipokuwa tumeanza kujenga chama hicho, na naamini kwamba ile misingi nilitia katika ODM ikanawiri mpaka saa hii. Naamini PDP itanawiri because na mbinu za kujenga vyama namna hiyo. Ilikuwa imetisha watu kule Kisii sana. Wakati ulikuwa na mzee Simon Nyachae alikuwa kwa hafla ya constituency yangu kwa mchango, nikabeba ndugu yangu William Ruto tukwenda tutoe pia mchango kusaidia vijana. Kumbe hatukuwa na wageni wa kukaribishwa, tulifurushwa kule na panga na mikuki na mishale na kila vyuma vile vyote ambavyo tulikuwa na mabeba, lakini ilikuwa ni kwamba ni kama tuonekana kama watu kwenda kuharibu, lakini hapo ni constituency yangu. Sijui kama mtu anataka pia akukaribisha kwako nyumbani, ingekuwa ni vyema nikaribisha wale, lakini watangulia ndani wakafunga milango. Na sana sana katika hali ya Kimwafrika, mtoto ndiye huwezi kuingia nyumba ya mtoto kama ako hai, ni makosa. Mzee aliingia kwa nyumba wakati ule, na hiyo mambo tulimaliza, akatufukuza kwa vile tulikuwa tumeenda na kishindo, sababu ODM ilikuwa imeanza kushika, ikaonekana kwamba tukienda pale tutachukua, tuta steal the show. Ndio tukafurushwa, lakini kwa mapenzi ya Bwana tulifaulu tukatoroka. Nikwambie Kapombe, maisha ni tamu. Tulikimbia hadi tukawacha ndege mguu ni ponye kawa ni haraka kushinda chopa. Tuwache chopa ikaenda juu, sisi tukaingia kwa kichaka na kwa mguu. Na Mungu akatuponya for a reason, tuishi hapa tuendelee kutekeleza kazi ambayo hatukujamaliza bado.
Na kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anaonekana kuwa hajaamini maelezo uliotoa ya kwa nini ulitoka ODM. Anasema Magara aseme ukweli kuhusu ICC, alishawishiwa kutoka ODM.
Sikushawishiwa na nani? Sababu mimi mwenyewe nilikuwa ODM treasurer, nikapeana vitabu zangu za hesabu because I'm an accountant, tukamaliza Naivasha, account zangu zikawa approved, nikawacha ndani ya ODM shilingi milioni 252. Nikaambiwa kwamba ODM ina wenyewe, sababu nilikuwa nimeanza kupinga waliokuwa wakuu katika ofisi.
Kwa hivyo hao wenyewe ni kina nani?
Kila vyama vina wenyewe, wakuu wa vyama unawajua, na wakisema ndio kusema, na wakisema huwezi pinga, ukipinga wewe ni mkorofi. So na mimi kazi yangu kwamba ni kusema yale ninayoona. Nikaambiwa kwamba hii nomination hatujajua kama tuna mtu pale, so nikaona afukusai akwambii toka, nikaondoka. La ajabu ni kwamba zile hela zangu niliwacha kwa chama kwa by election zilikuja kunilima. Nilichapwa kabisa, lakini nikasema bado nita survive. Although nilishindwa katika uongozi wa county wakati huo, lakini wale mwenye kunipiga katika chama changu, furaha yangu ni kwamba nilimpiga kuwa na namba 3. Kwa hivyo sikutoka kwa ajili ya kupenda na kusawishiwa, niliona wakufukuzae akwambii toka, na leo nikatoka. Na ndio sababu bado hata sasa sina machungu yote yale, na bado naangalia mbele kwamba Mungu atatupatia neema zake tupate kufaulu katika uongozi ujao.
Samuel Ngisa kutoka eneo la Nyamarambe, Kisii.
Nyamarambe ni nyumbani hapa, Ngisa ni Nyamarambe ni nyumbani kabisa.
Aha, anasema KTN Leo mwambie Magara bado tunampenda na tunamhitaji Kisii.
Nashukuru sana.
Douglas Onderi kutoka South Mugirango, eneo ni Nyasasa, anasema mheshimiwa, tunakupongeza sana kutoka hili eneo ni
Na sasa hapo ndio nilianza secondary school na nawiri mpaka leo Nyasasa Secondary School.
Anasema tena kuna project ya maji hapa kwetu bado imesimama, utatusaidiaje?
Makosa ni kwamba jamani, yule ubinafsi nao ndio mbaya. Nikitoka katika uongozi, unataka uhudumie watu wale wako ambao umechukua nafasi yao. Sasa ikiwa ni mradi wangu na ni maji, hata labda anti yake ameolewa pale anywe, unasema hii mradi ni ya Magara, wacha ilale. Hiyo ndio makosa na siasa ambao ni duni ya kurudisha watu nyuma. Naamini kwamba nikiwa governor senator wa Kisii County nitahakikisha kwamba mgao wa county utafikia hiyo project na itaisha, na let me tell you, hawataiba hata shilingi moja. Kama tulifunga our national office, nitafunga wote wezi katika county.
Na basi kuna huyu John Bwana Omingo anauliza mbona usigombanie kiti cha ugavana kama kweli unataka kuleta mabadiliko?
Mwanzo Nisimama kiti cha seneta. Unapoangalia sasa Kapombe, ni kwamba magavana, seneta wengi wote wanataka kukimbilia ugavana, wanaona kuna vinono pale kwenda kula.
Naam.
Sasa kuwa na pupa ya kwamba nimeona hata mimi nibadilishe nia. Naomba kwamba ile safari yangu nilikuwa nimeanzisha na kweli nilifika nikanyang'anywa. Unajua kuna washenga wengine wanafanya fitina katika ndoa inaharibika. Washenga walikuja wakaingia fitina ndoa yangu ikaharibika, nataka nikamilishe ile. Wakati mwingine 2012 22 tutafanya makubwa, na naamini kwamba tutakuwa tukisonga juu kwa imani na mapenzi ya watu wangu ambao wananisaidia kutoka South Kenya.
Kuna rafa moja hapo inanifurahisha, sijui kama itakufurahisha pia ama itakukasirisha.
Sema hata na
Makiwa anasema ni Jeff kutoka Kisii South Mugirango, anasema Omingo tunampenda lakini bado yuko mwoga, hatujui kuwa amejaa uoga ama bado.
oh, kama kuna ule mtu ambaye anasema yale ambayo anazungumza bila kuangalia nyuma ni Omingo Magara. Na nataka mtu mmoja asimame aseme nilisema hili nikakanusha nikasema nimenukuliwa vibaya. Ninaamini nayoyasema, na ndio sababu wengine hawatupendi tukiwa tunasema wanasema tunawaharibia. Ndio sababu hata katika ile chama chetu watu wa kuzungumza ya ukweli na straight on hawakubaliki. Demokrasia ni kubali ukosolewe na ukosoe wengine.
Naam, asante sana Mheshimiwa Omingo Magara ambaye alikuwa mbunge South Mugirango na pia alikuwa naibu waziri wa viwanda.
Nashukuru. Thank you.
Mwaka huu anataka kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Kisii kupitia chama cha People's Democratic Party. Je, mtamchagua? Naitwa Mashirima.